Habari, ninakukaribisha tujifunze maneno ya uzima. Na leo nataka tujifunze juu ya swali hili. Je, Mungu ni Mungu wa maskini au ni Mungu wa matajiri? Bila shaka umesikia kwa maneno au kwa nyimbo kwamba Mungu ni Mungu wa wajane, ni Mungu wa yatima, ni Mungu wa maskini. Lakini vile vile umesikia kwamba Mungu ni Mungu wa Ibrahimu ambaye tunajua habari yake kwamba alikuwa ni tajiri. Vile vile tunajua watu kama Sulemani, kama Daudi, watu ambao walikuwa ni matajiri. Je, Mungu ni Mungu wa matajiri au ni wa maskini? Jibu rahisi ni kwamba ni Mungu wa wenye haki, kwamba ni maskini au kwamba ni matajiri, ikiwa ni wenye haki basi ni Mungu wao. Lakini ikiwa kwamba si wenye haki, yeye si Mungu wa maskini wala si Mungu wa matajiri. Na kwa maana hiyo, kama ni matajiri au kama ni maskini, wote wana kibali sawa mbele za Mungu. Lakini kuna faida kwa maskini, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba shina moja la kila mabaya ya kila namna ni kuipenda fedha. Na kwa maana kwamba moyo wa mtu tajiri au wa mtu mwenye fedha upo katika mali na fedha alizonazo. Na kwa maana hiyo si rahisi kwake yeye kuitii na kuisikiliza sauti ya Mungu na kunyenyekea mbele za Mungu. Lakini kwa maskini ni rahisi kwake, kwa sababu moyo wake haupo katika hivyo vitu. Hata kama anavihitaji, lakini kwa sababu hana, basi unakuta kwamba yu tayari kuisikiliza sauti ya Mungu na kunyenyekea mbele za Mungu. Sasa tuje katika kanisa. Kuna jambo ambalo Kristo amekwisha kutuambia. Alitolea mfano na kutuambia kwamba ni rahisi zaidi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na kwa maana hiyo inampa nafasi kubwa maskini kuingia katika ufalme wa mbinguni kuliko tajiri. Lakini haimaanishi kwamba hawezi tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, ila mlango wake ni mdogo kwa sababu ya jinsi ambavyo moyo wake ambao ameutia au ameuweka zaidi katika mali na vitu vya ulimwengu huu. Na kwa maana hiyo hata bidii yake katika kutafuta ufalme wa mbinguni haipo au ni ndogo kulinganisha na maskini. Lakini nataka tujifunze jambo moja katika kizazi hiki au katika nyakati hizi. Kwa maana katika nyakati hizi kinachoabudiwa, mafundisho mengi yaliyopo kanisani ni mafundisho ya mali. Na kwa maana hiyo Mungu ni Mungu wa matajiri, kwa sababu anayeabudu au kutumikia mali, manake kwake huyu mali ndiyo Mungu. Na mtu ambaye ni tajiri huyu amebarikiwa na Mungu wake. Na kwa maana hiyo wanaotukuzwa katika injili za namna kama zile ni matajiri, kama jinsi ilivyo katika ulimwengu, wanaotukuzwa na kuonekana ni watakatifu ni matajiri. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaona wahubiri wa leo ambao walianza maskini, lakini walivyofika hali ya kuwa tajiri, ya kusanya sadaka za waumini wao, hata wakaweza kuwa matajiri na kujilimbikizia mali zao na kuziweka katika nyumba zao. Walipokuwa matajiri wakageuka na kuwatukana maskini na kuambia ya kwamba si Mungu wa maskini bali ni Mungu wa matajiri. Hii ni jambo ambalo unaweza ukaliona leo hili linaendelea katika makanisa. Ijapokuwa kwamba watu hawa, wahubiri hawa, wachungaji hawa walianza katika hali ya umaskini na wakiamini kabisa kwamba wanaye Mungu na wanatembea katika Mungu licha ya umaskini wao. Lakini walipokuwa matajiri wakabadili na kusema ya kwamba Mungu si Mungu wa maskini, ni Mungu wa matajiri. Na hapa ndipo inapoweza kuleta mkanganyiko mkubwa na watu kujiuliza ikiwa ni Mungu wa maskini au kwamba ni Mungu wa matajiri. Wakati walipokuwa maskini, watu hawa waliona kuwa wanaye Mungu na wamekuwa matajiri, wanaona kwamba Mungu hayupo katikati ya maskini bali yupo katikati ya matajiri. Na kwa maana hiyo ni kana kwamba Mungu anatembea naye. Wanapokuwa wao kwamba wako katika umaskini wanaye, wanapoondoka katika umaskini na kwenda katika utajiri, vile vile Mungu anaondoka huko anaenda nao katika hali ya utajiri. Hili ni jambo ambalo ni sawa kwao kwa sababu Mungu wao ni mali, na kwa maana hiyo wanatembea naye. Wanataka wataenda naye mahali kokote ambako wanataka kwenda naye. Lakini tunapokuja kuangalia kwamba maneno yanayotumika mara nyingi kujaribu kuhararisha au kujaribu kusema ya kwamba Mungu ni wa matajiri ni kutumia mifano ya kina Sulemani, Ibrahimu pamoja na Daudi.
Na watu wengine ambao walionekana kuwa na utajiri. Tuangalie mfano wa Ibrahimu ambaye hutumika mara nyingi kwamba alikuwa ni tajiri, lakini ukianza kuangalia maisha yake ni mtu ambaye mara mbili tunaona anaenda kumtoa mke wake kwa mfalme mwingine ambako alikimbilia kwa ajili ya kujistiri kwa habari ya njaa, ili apate kibali na kupata chakula ili asije akangamia kwa njaa. Sasa utajiri wake aliupata saa ngapi? Kwa sababu utajiri wake ambao unaongelewa mahali hapa ni ule utajiri wa jioni kabisa. Kama tukilinganisha maisha yake na jinsi jua linavyochomoza, basi utajiri wake aliupata saa 11. Akautumia kama lisali moja tu mpaka saa 12 akawa ameondoka katika huu ulimwengu. Na huo ndio utajiri ambao leo hii utanenwa na watu wenye kupenda mali wataweza kuutumia kana kwamba maisha ya Ibrahimu yalikuwa ni ya mali kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na maisha ya Sulemani vile vile, japokuwa utajiri wako uliwahi kidogo kwa sababu ya hekima yake kutangulia, kwa sababu kinachotakiwa kwanza ni kuutafuta ufalme wa mbinguni na hayo mengine ndiyo Mungu anayeongeza. Kwa hiyo kama Mungu alimwongezea Ibrahimu katika wakati wa jioni, vile vile angeweza kumwongezea mtu mwingine yoyote baada ya kuwa ameutafuta ufalme wa mbinguni. Lakini hapa tunaona sasa kwamba jambo ambalo limekuja kukuzwa na kuletwa liwe la kwanza ni utajiri, kana kwamba kipaumbele ambacho Mungu anakitafuta katika ulimwengu au anachokihitaji mtu awe nacho ni utajiri. Wakalipiga teke neno la Kristo ambalo lisema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine mtaongezewa. Na hayo wanayohubiri na kuwasitiza watu wayatafute sana, ambayo ndio imekuwa injili leo hii, injili ya mali, ni kwamba watafute sana utajiri. Hayo ni kubadilisha maneno ya Kristo na kubadilisha ufalme au kuleta giza katika kanisa, na ndiyo ambalo linaendelea katika nyakati hizi. Naomba ufahamu jambo hili katika kanisa ambalo linaendelea leo hii mahali au sehemu nyingi, kwamba Mungu anayeabudiwa ni mali na maneno ya Mungu yamezalauliwa, kama jinsi ambavyo Petro amekwisha kuzungumza na kusema ya kwamba kweli itatukanwa, na ndicho ambacho leo hii kinaendelea, kwamba kweli ya Kristo, kweli ya Mungu inaendelea kutukanwa na kudharauliwa, na yale ambayo yanatukuzwa ni hayo mapokeo au fundisho linalotoka kwa yule adui. Kwa hiyo tujue na kufahamu ya kwamba nini kilichopo, lakini pia tujue na kufahamu ya kwamba hayo tunayoyatafuta ambayo Mungu alituambia tutaongezewa, kama tukiendelea kuyapa kipaumbele tutajiumiza kwa maumivu mengi na hatutaweza kuyapata, na hata tukiyapata yataweza kutupelekea kuangamia au kutolewa au kutokuulisi ufalme wa mbinguni. Ninakushukuru kwa muda wako ambao umeweza kutega sikio na kuweza kusikia maneno haya. Karibu tena kwa wakati mwingine.